Hizi ni ishara 10 ambazo zinamuonyesha mtu kwamba amekomaa kifikra, kiupeo na kimtazamo. Jipime ni kwenye maeneo gani tayari umekomaa. Eneo la kwanza ni kwamba kama umekomaa kifikra, kimawazo, kiupeo, utagundua kwamba kwenye maisha yako ya kila siku haushindani na watu. Utaacha kuwa mtu wa kushindana na watu bila sababu. Utajikuta wewe ni mtu wa kuangalia sana, kuzitafuta ndoto zako ili uzifikie, kuyaangalia malengo yako ili uyatimize, na kujipima kwa kile ambacho unaamini unataka ukifikie ndani ya muda fulani kuliko kujipima kwa kitu wanachokifanya watu wengine. Ukomavu unaambatana sana na hali ya kutokupenda kujilinganisha na kujishindanisha na watu ambao mara nyingine hawana muda wa kujilinganisha au kujishindanisha na wewe. Ishara ya pili kwamba una ukomavu kifikra na kiupeo, utagundua kwamba unaacha kupoteza muda wako kufuatilia mambo ya watu wengine, na utajikuta unapenda na kuthamini sana kuutumia muda wako kwenye vitu ambavyo vitakujenga na kukuendeleza bila kujali kama wengine wanafanikiwa sana au hawafanikiwi sana. Utakomaa sana na mambo yanayokuhusu wewe na watu wako wa karibu, kwa sababu hata ukifuatilia sana mambo ya mtu mwingine hayabadilishi sana matokeo kwenye mambo yako wewe mwenyewe, na bado hayafanyi chochote cha tofauti kwenye mambo ya watu wengine. Ishara ya tatu ni kwamba utagundua kwamba furaha yako ni jukumu lako mwenyewe na wala hautakiwi kutegemea furaha yako kutoka kwa mtu mwingine. Haimaanishi kwamba watu hawatakufurahisha. Utawapata tu wengi watakufurahisha, lakini ukikaa na kusubiria wengine wakufurahishe na ukawachukia wale ambao unaona kama hawana muda na wewe, ni kwamba kuna sehemu upeo wako, fikra na mtazamo wako haujakomaa vizuri. Ishara ya nne ni kwamba kwenye kipindi hiki ambapo unaanza kukomaa, utajigundua kwamba tabasamu haliondoki usoni kwako, hata kama utakuwa unaongea na watu ambao wanakudanganya, wanakuudhi, wanakutumia na wana nia mbaya ya kukuharibia. Utawajua, utawaelewa na utajua nia yao, lakini utakaa kimya na zaidi zaidi utatabasamu mpaka wakiondoka. Ishara ya tano ni kwamba utaheshimu sana sauti ya maamuzi yako mwenyewe kuliko maneno, maoni na sauti za watu wengine ambazo zitakuwa zinajaji sana kile unachoamua kukifanya. Hautaogopa tena watu wanakusemaje, ili mradi haujamuumiza yeyote wala hujachukua kitu cha mtu. Hautaogopa kwamba maamuzi yako hayajaenda vile vile ulivyofikiria au ulivyopanga. Hata ukifeli, utabeba jukumu lako mwenyewe, utatulia, utajipanga upya na hautawasikiliza wengine, utaisikiliza sauti yako ndani kuelekea unakoenda. Huo ni ukomavu. Ishara ya sita, utagundua kwamba hautaweza tena kuvumilia mahusiano yoyote na watu ambayo hayakujengi au ambayo hayana faida kwako wewe na watu wengine. Utayakwepa sana mahusiano ambayo yanaishia kwenye chuki au yanayopoteza muda na uelekeo na malengo, na hautakuwa na chuki kwa wale ambao mnashindwa kuendelea kuwa nao karibu. Utaachana nao kwa amani, kwa heshima kabisa, na kila mtu ataendelea kukumbuka moments nzuri ambazo mlikuwa nazo pamoja. Ishara ya saba ni kwamba utajikuta unabadilika na unakuwa ni mtu wa kuongea machache na kusikiliza zaidi. Utaongea sana sana pale unapotakiwa kuongea na hautaongea kila kitu. Zaidi utasikiliza, utayathamini sana yaliyoko kwenye vinywa vya wengine, utayatunza ulionayo ndani yako na utaongea kile kinachohitajika. Ishara ya nane ni kwamba hautalazimisha hata siku moja kukubalika kwa kila mtu. Utakubali ukweli kwamba kuna watu wanakukubali na wengine hawakukubali, na wale ambao mtapishana hamtakuwa na ugomvi. Itakuwa ni rahisi kabisa kuachana na watu ambao mnapishana kimtazamo, lakini haitavunja urafiki wa kawaida wa kibinadamu. Tofauti zitakuwa ni za kimtazamo na kifikra na kiupeo, lakini ubinadamu utabaki pale pale na mtaheshimiana. Ishara ya tisa ni kwamba nyakati ngumu hazitakuvunja na kukuzuia kupiga hatua zako tena. Nyakati ngumu zitakujenga zaidi na itakuwa ni nafasi kwako kujifunza na kupiga ngazi kwenda hatua ya juu zaidi. Utakuwa tena sio mtu wa kuogopa changamoto. Utazivaa kwa jinsi zinavyokuja na utatafuta somo kwenye changamoto na nyakati ngumu, na utatafuta kumbukumbu nzuri kwenye hizo nyakati ngumu kuliko kuzikimbia na kuanza kulaumu na kukubali kuishia hapo hapo ulipokuwa. Ishara ya 10 ni ya muhimu sana. Utagundua kwamba maisha ni raha sana pale ambapo watu hawajui sana mambo yako. Maisha ni raha sana kama kuna mambo yako yanaenda vizuri, siri zako zimetunzwa na wewe, na sio kila mtu anajua kila kitu kinachoendelea ndani kwako. Utagundua kwamba heshima ya ukweli sio ile ya kujisema kila hatua unayoipiga kila siku. Heshima ya kweli ni pale ambapo watu watakuwa wanajiuliza, hivi hizi hatua zinatokea wapi? Kwa sababu matokeo kama yapo utayaona, ni kama mimba, hayafichiki, na yataheshimika sana utakapokaa kimya na matokeo yenyewe yakaongea. Natumaini umepata la kujifunza. Asante kwa kuangalia. Usiache kusubscribe kama bado haujasubscribe. Washirikishe pia wengine ambao wanaweza wakanufaika na kile ulichokipata. Usiache kufuatilia video zetu nyingine. Mimi naitwa Michael na hii ni Lenzi.